Fanya hivyo mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sasa tuanze na hii hapa bwana, ambako wanafunzi 121 wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM pale wameondolewa katika masomo kwa tuhuma za kuchezea matokeo, huku kesi 15 zikiendelea na uchunguzi zaidi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kitengo cha mawasiliano cha chuo hicho bwana, jumla wanafunzi 170 walituhumiwa kuchezea mfumo wa matokeo mwaka 2023 24. Hii hatari bwana. Sasa imebainisha hayo bwana baada ya kupokea ripoti hiyo, na hatua za ndani zilianza kuchukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwapa wito watuhumiwa hao, lakini pia hatua hizo ambazo zimechukuliwa. Hii ni taarifa ambayo inaeleza bwana kutoka katika chuo hiko. Sasa nilikuwa nawaza, unajua wakati fulani tuliwahi kusikia hii ya vijana wa chuo kuchezea mfumo na tukasikia wakapigwa adhabu kama namna hii, nikajua itakuwa imekoma. Kama unakumbuka kulikuwa na wale ambao walichezea mfumo kwenye ishu ya ada, unakumbuka ile?
Nakumbuka ndio.
Sasa kwa sababu tulishaizungumza mjomba ile na nini, nikajua wanafunzi sasa hivi tena watakuwa wameacha.
Wameacha. Wamechezea mfumo kwa
Sasa sio ada, hao wamechezea mfumo wa matokeo.
matokeo. Walitaka wafaulu kirahisi.
Umeenda kwenye sasa hawataki kupata nani, kufeli.
Hawataki shida.
Wataka kama ni mabanda ya kutosha na nini, GPA zisomane vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Sasa hawa jamaa bwana
Ni wanafunzi wa kozi gani?
hapo UDOM hapo hawajabainisha, lakini
Hawajasema. Nataka niseme kama ni wanafunzi wa kozi ya IT, manake hapo tayari wao wamefuzu, wamefaulu mambo ya teknolojia.
yani kwa hiyo wangeona namna ya kufanya
Yani hiyo taaluma yao wameanza kuitumia, lakini wameitumia sehemu ambayo sio sahihi.
sio sahihi.
Lakini kwa akili kama ndo wanachokisomea basi tunaamini
Ndio mambo mazuri.
wameelewa somo.
Kama ungekuwa upande huo,
Kama wanasoma mambo ya teknolojia wamefaulu.
lakini kama wasomei mambo hayo shule ya siku hizi vijana imekuwaje tena rafiki yangu?
Sasa sijui wamepata wapi hiyo taaluma. Kwa hiyo wamekaa wakaangalia kaona hatuwezi kufaulu hapa. Ngoja tukaongeze sifuri kwenye matokeo yetu huko kwenye mifumo.
Wakatafakari wakaona kabisa bwana, wakiacha hivi hivi mambo atakuwa hali jojo, ngoja waichezee. Kweli wamechezea, mambo yamekuwa kama wametimuliwa bwana, simamishwa.
Wametimuliwa. Kwa hiyo watarudi nyumbani kuambia wazazi kwamba tulikuwa tunajiongezea max tukafukuzwa.
Na hapa sasa ndio mtihani mwingine kwamba walikuwa wana nani, walikuwa wataenda kuwaambia nini wazazi. Yule mzazi huku nyumbani anatafuta vya kutafuta.
Anauza ng'ombe zake. Anakuongezea kwenye hela yako ya, anaongezea ili wewe uweze kufaulu.
Hata kama wewe unapewa kule sijui boom na nini. Na tunajuana bwana mambo ya chuo.
Na sio anauza ng'ombe zake tu, hata muda wake pia anaotumia kuendelea kukufuga hapo nyumbani, kutambua kwamba ni mtoto wake unamtegemea tayari, unamtesa mzazi.
Ndio. Umeona?
Alafu tena kumbe wewe uko uliko unachezea mifumo.
Huko unachezea mifumo huko. Sasa rafiki yangu baada ya kusoma faulu vizuri.
Hao ndio tunakutana nao kwenye sehemu za starehe usiku.
Au hawa ndio baadaye unakuja
Nakutaka leo chakari tunywe tutafaulu itawezekana.
mimi sinaijua mifumo.
Mimi sinajua mambo wetu, we tunywe mtihani kesho, tunywe leo nitachezea.
Mifumo inachia mimi. Au hawa ndio ambao baadaye kazini hawajui, ndio hawa.
Ndo hawa.
Yaani tayari kule alishachezea chezea mifumo kafaulu.
Kazini mfumo hamna wa kuchezea.
Hakuna mfumo wa kuchezea kazini. Kama kutangaza bidi uje hapa kwenye mic, atangaza baba.
Uje hapa tukuone ulichezea mfumo chuo.
Unaanza oh mwenzangu uchezea mfumo kwa hiyo baadaye haya twende.
Haya.
Ndio wale madaktari baadaye.
Sasa nendeni mkajikite kwenye kilimo. Kwenye kilimo hamna mfumo. Utachezea udongo.
Jamaa ongea kwa hasira.
Morning Express.
Kilimo hamna mfumo kule.
Haya bwana. Kwa kilimo kule bidi
Kule ukichezea sana ni udongo. Changanya udongo na mbolea kidogo ndio mfumo wenyewe.
sasa utachagua mwenyewe
Utachagua mwenyewe uchanganye mbolea na udongo iwe mfumo.
au utachezea namna gani?
Au utafanya nini?
Bwana, bado Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.